Wa West TV.
Ikiwa ni siku nyingine, ni kukaribishe tupate kujuzana usajili unaoendelea ndani ya kikosi cha Simba, na hapa na kwenda kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa, wanakaribia kusajiliwa, lakini pia wanahusishwa kusajiliwa na kikosi cha Simba katika eneo la katikati ya dimba. Yaani wachezaji wote ambao ni viungo wanahusishwa, waliosajiliwa na wanaokaribia kusajiliwa na kikosi cha Simba ambao wanakwenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri na kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine, kwa sababu ndani ya kikosi cha Simba wameonekana kushindwa kufanya yale ambayo yanahitajika kufanyika katika eneo la katikati na kuisaidia Simba kufanya vizuri katika NBC Premier League, FA Cup pamoja na michuano ya kimataifa ambayo Simba huwa anashiriki. Lakini pia nitakwenda kukujuza habari kuhusu mrisi wa Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, kwani tangu aondoke Benchikha ndani ya kikosi cha Simba kutokana na matatizo ya kifamilia, timu ilimaliza msimu chini ya Juma Ramadhani Mgunda, huku wengine wengi watu wakiamini kwamba Juma Ramadhani Mgunda anaweza kuiongoza klabu ya Simba katika mashindano ya ndani, hata pia katika mashindano ya nje. Kikubwa apewe mahitaji yake, yeye aweze kuiongoza timu ya Simba. Mtazamaji wa West TV, unayo nafasi pia kutuandikia maoni yako juu ya haya yote ambayo unakwenda kuyapata hapa katika sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kubonyeza maandishi hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, ili wa kwanza kila siku kupata habari zetu za michezo mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa kila siku. Na tukianza na majina ambayo yanatajwa kuja kuchukua nafasi Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba, haya ni majina makubwa matatu ambayo yana historia kubwa katika soka la Afrika. Majina haya yote matatu yanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha. Jina ambalo linapewa nafasi kubwa sana ni Steve Komphela ambaye yeye ni meneja wa Golden Arrow ya pale nchini Afrika Kusini, akiwa amezaliwa Juli 1, 1967, ana umri wa miaka 56, akipenda kutumia mfumo wa 442 na namba 6 wawili pale katikati, yaani double pivot, akifundisha vilabu vikubwa barani Afrika na nchi ya South Africa, lakini pia amefundisha timu ya taifa ya South Africa msimu wa 2012, lakini pia ameifundisha klabu ya Maritzburg United, Kaizer Chiefs, Fountain Celtic, Golden Arrow, lakini pia Mamelodi Sundowns, zote zikiwa za pale pale nchini South Africa. Steve anapewa nafasi kubwa sana ya kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kocha mwingine ambaye naye anapewa nafasi kubwa sana ya kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha, huyu ni Fadlu Davids ambaye yeye ni raia wa Afrika Kusini, pia mzaliwa wa Mei 21, 1981, ana umri wa miaka 48, akiwa ni kocha msaidizi wa timu ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Yeye anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wa 4, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji asilia mmoja. Akipita vilabu mbalimbali pale nchini South Africa kama Maritzburg United ambapo aishawahi kuichezea katika kari yake ya soka, lakini pia katika kari yake ya ukocha ameifundisha msimu kadhaa. Lakini baadaye akatimkia klabu ya Orlando Pirates kama meneja, lakini pia kama assistant manager. Lakini akatimkia kule nchini Urusi akaifundisha Lokomotiv Moscow akiwa kama assistant manager, baadaye Maritzburg United kama meneja, na akajiunga na Raja Casablanca msimu wa 23-24 kama kocha msaidizi. Baadaye anataja kujiunga na kikosi cha Simba. Na kocha mwingine huyu Alexandre Santos, yeye ni raia wa Ureno, mzaliwa wa Novemba 18, 1976, ana umri wa miaka 47, akipenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Kwa sasa anaitumikia klabu ya Petro Atletico de Luanda, akipita vilabu mbalimbali kule barani Ulaya pamoja na Afrika. Afrika amepita klabu ya Al Wahda pale nchini Misri, lakini pia Al Ahly pale nchini Misri. Baadaye akajiunga na FC Porto kama assistant manager, akajiunga pia na Sports Club Braga ya pale nchini Ureno kama assistant manager, baadaye kama manager klabu ya Sporting CP chini ya umri wa miaka 23, lakini pia akajiunga msimu wa 21-22 na klabu ya Petro Atletico de Luanda. Huyu naye anatajwa sana kuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha ndani ya kikosi cha Simba.
Moja kwa moja tuanze kuangazia viungo ambao wanatajwa kuja kuchukua nafasi ya Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté katika eneo la katikati. Mchezaji wa kwanza yeye ni Kenneth Semakula, raia wa Uganda, akicheza katika nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo wa katikati, lakini pia beki wa kati pamoja na beki wa kulia. Mzaliwa wa Novemba 14 mwaka 2002, akiwa na umri wa miaka 21 kwa sasa, akipita vilabu vya Busoga United Football Club, Bilkobol Football Club pamoja na Sports Club Villa Kampala, zote za pale nchini Uganda. Akipita na kukulia pia katika misingi ya soka, amepita timu ya taifa ya Uganda chini ya miaka 17, michezo 7 goli 2, chini ya umri wa miaka 20 michezo 6 goli 1, na kwa sasa anatumikia timu ya taifa ya Uganda ya wakubwa. Na mchezaji mwingine huyu ni Okajafe Augustine Okejepha, ambaye yeye ni raia wa Nigeria, mzaliwa Aprili 13 mwaka 2004. Kwa sasa ana umri wa miaka 20. Yeye anacheza kiungo mkabaji, lakini amepita vilabu viwili tu katika maisha yake ya soka pale nchini Nigeria. Kapita Warriors Wolves Football Club pamoja na Rivers United ambayo yupo mpaka sasa. Na mchezaji mwingine ni Kelvin Kapumbu, yeye ni raia wa Zambia anayekipiga katika klabu ya Zesco United akiwa na thamani ya euro 75,000 akicheza kama kiungo mkabaji. Yeye ni mzaliwa wa Aprili 6, 1996, ana umri wa miaka 28 mpaka sasa. Akipita vilabu mbalimbali pale nchini Zambia kama Zanaco Football Club, Lumwana Football Club pamoja na Zesco United. Kelvin Kapumbu kwenye rada za kujiunga na kikosi cha Simba. Na mchezaji mwingine ni Milton Karisa, yeye ni raia wa Uganda, mzaliwa wa Juni 27, 1995, ana umri wa miaka 28 kwa sasa, akicheza katika eneo la kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu unaambiwa shauku yake kubwa ni kucheza Tanzania, pia katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia yupo Yusufu Kagoma ambaye yeye amegoma kwenda katika kikosi cha Yanga na kukubali ofa nono pamoja na donge nono la mshahara kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Wanaambiwa Yanga alishakuwa amekubaliana naye wakampa mkataba wa awali pamoja na posho, lakini Simba wakaja na ofa nzuri ya mshahara pamoja na bonus kama zote. Kagoma akagoma kusaini Yanga mkataba maalum na amekubali kujiunga na kikosi cha Simba. Kagoma yeye akiwa ni mzaliwa wa Aprili 3, 1996, ana umri wa miaka 28, raia wa Tanzania, akicheza kiungo mkabaji, akicheza vilabu vya Geita Gold Sports Club pamoja na Singida Fountain Gate katika maisha yake ya soka. Na mchezaji mwingine huyu ni Debora. Wengi wanajiuliza inakuwaje Debora? Huyu anaitwa Debora Fernandez Mavambo. Yeye ni mzaliwa wa DRC Congo, lakini pia ana asili ya nchi ya Angola. Mzaliwa Februari 17 mwaka 2000, ana umri wa miaka 24, yeye akiwa ni kiungo mshambuliaji lakini pia kiungo wa kati. Amepita vilabu mbalimbali kule nchini Angola kama Ferrovia, Huambo pamoja na ACA Liboto, lakini pia Mutondo Stars ya kule nchini Zambia ambako yupo mpaka sasa. Na mchezaji mwingine ni Mohamed Damaro Camara, mzaliwa wa Juni 1 mwaka 2002, ana umri wa miaka 22, raia wa Guinea, akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, defensive midfielder, yani kiungo mkabaji, lakini pia kiungo wa kati pamoja na beki wa kati, lakini pia akipita vilabu viwili tu katika maisha yake ya soka, Milo Football Club pamoja na Hafia Football Club aliyejiunga nayo Juli 1 mwaka 2002, ambapo yuko huko mpaka sasa. Bana, hao ndio wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba ambao wanacheza katika eneo la katikati. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, mtazamaji wa West TV, juu ya usajili huu wa viungo hawa ambao wanakwenda kuchukua moja kwa moja nafasi ya Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr katika eneo la katikati. Lakini pia usahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.